Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu wa baad. Leo tukiwa katika kipindi cha sita tunazungumzia ugonjwa wa depression. Bado tunaendelea na magonjwa yetu ya akili. Leo tunaongelea ugonjwa unaojulikana kama depression kitaalamu. Waarabu wanaita ugonjwa kama huu iktiab. Iktiab kwa Kiswahili wanaita sonona. Huu ugonjwa huu unampata mwanadamu pale inapoathirika ubongo wake. Ubongo ukiathirika mwanadamu kwa namna mbalimbali, basi mtu anapata ugonjwa kama huo wa depression. Na dalili zake, mtu anakuwa analala sana ama anakosa usingizi kabisa, anakuwa anachoka mwili, hajafanya kazi yote lakini anachoka kabisa mwili, anakata maisha, yani anakata tamaa na maisha, anakuwa na raha kabisa ya maisha. Kwa hivyo hizi ndo dalili zake, baadhi ya dalili zake ni kama hizi. Vile vile tuongelee sababu zake. Sababu kubwa zake ni mbili. Sababu ya kwanza ni genetic. Kuna family fulani ambapo kwamba huwa inazunguka katika family, yani genetic, ima upande wa baba ama upande wa mama. Sababu nyingine, sababu ya pili ni mtu kupata dhiki katika maisha ama kupata pigo kubwa katika maisha. Mtu vile vile pia anaweza kupata ugonjwa huu wa depression. Vile vile kuna sababu zingine ndogo ndogo kama vile mtu kupata uraibu na mambo mengine, lakini alhasil ugonjwa kama huu ni magonjwa ambayo kwamba yameenea na dawa zake ziko, alhamdulillah, bitawfiqillahi wa mannihi wa karami, tumeenda kupata dawa ambazo kwamba zinatuliza ugonjwa huu wa depression. Mtu anapotumia basi anakuwa anapata nafuu kubwa, kama hapo mnavyoona shukrani ya huyu mama ambapo kwamba alikuwa na muda mrefu apate usingizi kabisa, ilipelekea yeye kwenda baadhi ya nchi zingine kutafuta dawa, lakini hakupata dawa. Lakini alhamdulillah, baada ya kumpatia hizi dawa zetu, mafuta ya kupaka na dawa ya kula kama hii, basi alhamdulillah alienda kupata nafuu kubwa sana, na mtoto wake alienda kutoa shukrani katika grupu zetu. Kwa hiyo wale ambao kwamba wapata ugonjwa kama huu wasikate tamaa, ni waje katika ofisi zetu, ikiwa ni hapa Malindi ama Mombasa, Lamu, Nairobi, wataenda kupata dawa kama hizi na wataenda kupona kabisa biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.